Experience yako katika mkutano huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Kiukweli kwanza CCM imejaa watu wenye upendo, lakini pia ukiangalia mkutano wetu mkuu inaonyesha kwamba kama alivyosema mwenyekiti wetu wa CCM amesema kwamba kuna vitu vingi vimepitia hapa katikati. Kuna watu ambao tulikuwa nao, watu wamepotea, wametangulia mbele za haki, kuna waliokuwa wanaumwa. Kwa kukutana kama hivi pia kuna ambavyo vitu ambavyo tuliviacha njiani, basi kama kuna mahali tulivifanya, kuna ahadi ziliahidiwa, basi tulipopafanya. Kwa hiyo hii kwanza inatuleta kwa pamoja, lakini pia inatuunganisha pia hata na vijana, kwa sababu vijana ndio taifa la kesho. Kwa hiyo tunatengenezewa mazingira vizuri zaidi ya kuijua vizuri siasa na kukijua vizuri chama chetu. Yes.
Wito wako kwa serikali kuhusiana na sanaa kwa ujumla, imekuwa ikifanya vitu vingi, imefanya mambo mengi sana. Wito wako sasa kwa sasa hivi?
Support na kupewa kipaumbele kwenye vitu ambavyo vina tija. Lakini pia ni pale kunapoonekana kwamba wanaweza kutushika mkono, watushike mkono. Nadhani ile dhana ya watu kuzani kwamba sanaa ni uhuni, nadhani kuna
And she's beautiful too. Yes. She is.
Oh, thank you. Kwa hiyo nadhani ile dhana ya watu kudhani kwamba sanaa ni uhuni, ni ushenzi, mtu hafai, kwamba mtoto imekufa, na hata nampongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan, anaisupport sana sanaa yetu, anatupa sana support, na ndio maana hata alitufungulia dunia, akatupeleka hata nje Korea na vitu kama hivyo. Lakini pia ukimkuta kwenye mikutano yake tofauti tofauti ya chama, hakosi kuita wasanii, kuwapa riski, lakini pia wanakutana na mashabiki zao, ni wao pia kuweza kujua kuna kujipima kwamba okay, mashabiki zangu mpaka hiki saizi wamekipenda, hiki bado hawajakiitikia. Kwa hiyo tumepata rais ambaye ni mama na rais ambaye ana huruma na sisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.